Vikosi vya serikali nchini Burkina Faso vimezima mapinduzi dhidi ya Rais Kapteni Ibrahimu Traore. Jaribio hilo la mapinduzi limeripotiwa kutokea jana usiku Januari 3, 2026 likiwahusisha wanajeshi kama mkuu wa majeshi Brigedia Jenerali Moussa Diallo na watu wa kigeni na wa ndani. Serikali ilizima hatua za mapinduzi hayo huku vijana wa Burkina Faso wakikusanyika hadi ikulu ya rais kuonyesha uungaji mkono na kuzuia upangaji wowote wa mapinduzi. Brigadia Jenerali Moussa Diallo aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi mnamo Disemba 2024 akimrithi Brigadia Jenerali Celestin Simpore. Majaribio ya mapinduzi ya awali dhidi ya Traore mara nyingi yamehusisha mchanganyiko wa wanajeshi wa sasa na wa zamani, huku baadhi ya wapangaji wakuu wakituhumiwa kufanya kazi kutoka nchi jirani kama Ivory Coast. Serikali ya Traore imekata uhusiano na Ufaransa na Marekani ikigeukia Urusi kwa ajili ya usalama, hatua ambayo mara nyingi huchochea mvutano wa kikanda. Je, mtazamo wako ni upi hapo chini? Sema comment kwa hiki ambacho kilikuwa kimetokea huko nchini Burkina Faso ambapo Kapteni Ibrahim Traore alikuwa anakwenda kupinduliwa. Ebana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world world one, that's my name.